Mtazamaji wa Aminifu TV, karibu uweze kushiriki adhimisho ya sadaka ya misa takatifu iliyoongozwa na Padri Gemini Shayo, mkapuchini huyu kutoka Dar es Salaam, lakini hapa ni kanisa kuu la Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki Moshi, ambapo pia palikuwa na semina fupi juu ya uongozi na mambo ya chaguzi mbalimbali iliyoendeshwa na Bwana Pasco na mkewe Melania Maziku. Na basi utaweza kusikia mengi, lakini pia nyongeza juu ya ufafanuzi juu ya unyenyekevu, kwamba uongozi wa kanisa Katoliki zaidi ya kwamba ni uongozi msonge wa kihierarkia, lakini unyenyekevu ndio fadhila kuu njema kabisa, pamoja na utii katika masuala yote ya uongozi. Karibu, usiache kusubscribe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuketi. Ndugu wapendwa, karibuni tuadhimishe Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Tuungane na wenzetu katika nia zao katika ibada hii kumshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa neema na baraka zake anazowajalia. Kuwaombea marehemu Babu Lusidi Laswai na Bibi Leonia Laswai, imeombwa na mjukuu wao Vincent. Kwa marehemu hawa, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu wapendwa, Dominika ya 23 ya mwaka C wa Kanisa, tunaalikwa Tafakari kuhusu maisha yetu, kama tunayaendesha kwa hekima tu ya kibinadamu au tunahitaji pia hekima ya kimungu. Katika somo la kwanza tunaambiwa basi tukitegemea hekima ya kimungu itatusaidia hata yale mambo ya kidunia ambayo tunashindwa kuyatambua na kuyagundua katika maisha yetu, basi tutaweza. Na hekima ya kimungu inatusaidia basi kumweka Mungu mbele na kumweka kama kipaumbele katika maisha yetu. Utaisikia hiyo katika Injili. Mtakatifu Luka anaandika maneno kidogo ya kustusha kusema, ambaye hamchukii baba, mama, mtoto, basi hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Basi tunaalikwa hekima ya kimungu ituongoze ili tuweze kumweka Mungu kipaumbele katika maisha yetu na tuweze kuitumia hekima hiyo kugundua mwelekeo wa maisha yetu, kushika amri za Mungu na kutekeleza yale yote ambayo Mungu ametuelekeza katika miito yetu mbalimbali. Pale ambapo tumetegemea tu hekima ya kibinadamu na hatukumweka Mungu mbele kama kipaumbele cha maisha yetu, sasa tupige magoti na kuomba huruma yake. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Wewe ukuu wa kweli na urithi wa milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeelewa mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yanaoga, na kwa makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha kidunia huzielemea akili zilizosongwa kwa masumbuko. Kwa shida tu twayapambanua yaliyoko duniani, na yaliyo karibu nasi ni kazi kuyaona. Lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyafumbua mashauri yako, isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Takatifu kutoka juu? Ndivyo mienendo yao wakaao duniani ilivyosafishwa, na wanadamu walivyofundishwa ya kupendezayo. Hata kwa hekima yao wenyewe waliponywa. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni. Filemoni sura ya kwanza aya ya 9 mpaka ya 10, ile ya 12 mpaka ya 17. Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama wa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndio sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Neno la Bwana.
Mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na hiyo ndiyo Injili ya Bwana. Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyosema katika utangulizi, leo tunaalikwa kutafakari kwamba tupende sana hekima ya kimungu ambayo ndiyo itakayotuongoza katika maisha yetu, yawe ya kawaida ya kila siku, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika maeneo yetu ya kazi, biashara, kilimo, chochote, na pia mambo ya kiroho. Tunahitaji hekima ya kimungu hata katika mambo ya kawaida. Ndio maana katika somo la kwanza tunasikia hekima ya kitabu cha Hekima ya Sulemani anatuambia hata mambo ya kidunia tunashindwa, sio yote tunaweza kuyaelewa. Wakati korona ilipokuja, na tunajua bado korona ipo mpaka sasa hivi, hata wanasayansi hawajajua korona vizuri, ugonjwa wa korona vizuri, pamoja na kisomo chao na sayansi kuwa ya juu na teknolojia kuwa ya juu kabisa, lakini korona ilitupiga katika wakati ambapo tunaweza tukasema hatukujiandaa na hatukujua tufanye nini. Hata katika kutibu watu, madaktari walikuwa wanatibu, kila mmoja anatibu anavyoweza, anajaribu hiki, anajaribu hiki, mwingine anasema tufukize, mwingine anasema tufanye hivi. Yaani mwandishi wa Hekima ya Sulemani somo la kwanza anasema hata mambo hayo ya kidunia bado hatuwezi kuyang'amua vizuri, sembuse ya kimungu ambayo ni ya hali ya juu zaidi, ambayo hayategemei sayansi ya kawaida, bali inahitaji kuvuviwa na Roho Mtakatifu, kupata ufunuo kama Kristo anavyotuambia, aliwaficha wenye hekima na akili. Maanake hekima na akili za kibinadamu, za kisayansi, akawafunulia watoto wachanga. Maana yake watu ambao ni wanyenyekevu, hata kama hawana sayansi yoyote, hawana kisomo chochote, kama watakatifu wengine tunaojua, ambao Mungu amewafunulia siri za ufalme wa mbinguni, wakatambua, sio kwa sababu ya hekima ya sayansi za kibinadamu, bali mambo ya kimungu. Hekima, Sofia kwa neno la Kigiriki, sapientia kwa neno la Kilatini, ni aina ya elimu. Tena katika lugha hizo zote mbili tunaona Sofia na sapientia ni majina ya kike. Kumbe Sofia inachukuliwa kama feminine, kama mwanamke, na vitabu vya hekima vinatuambia hekima ni kama mwanamke mzuri, binti mzuri ambaye anapita, kila mtu anamuona, anayetaka kumfuata atampata, anayemtafuta atampata. Yaani hujiweka wazi kwa kila mtu. Kwa hiyo Mkato. Sapientia ni jina pia la kike, la jinsia ya kike. Kwa hiyo hekima zipo za kibinadamu kama hekima za Kigiriki za falsafa ambazo Mtume Paulo anasema wao Wagiriki waliona msalaba ni upuuzi tu, yani kwa sababu ya hekima falsafa za Kigiriki waliona ni kama ni upuuzi. Lakini sisi ambao tunamhubiri Kristo, Paulo anasema pamoja na kwamba yeye alikuwa msomi na aliishi katika kipindi ambacho hekima ya Kigiriki ilikuwa hali ya juu kabisa, akawa anawahubiria watu, akasema mimi siwahubirii kwa hekima za Kigiriki zile za kibinadamu, zile staili za kuongea kwenye public speech. Hapana, mimi namhubiri Kristo aliyesulubiwa, hekima ya juu kabisa ambayo Wagiriki wanaona ni upuuzi na Wayahudi wanaona ni kikwazo. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Lakini hekima ya kibinadamu ni ile ya kutafuta tafuta mambo tu ya kidunia, kutokuwa tayari kuyaachilia mambo ya kidunia. Lakini hekima ya kimungu inatuambia kwamba kuna mambo zaidi, kuna maisha zaidi baadaye. Na katika maandiko matakatifu hiyo hekima ya kimungu tunaambiwa hekima ni nini? Vitabu vya hekima vinatuambia kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima. Kumbe hekima ya kimungu maana yake ni kumcha Mungu. Yule anayemcha Mungu kadiri ya maandiko matakatifu ndiyo mwenye hekima ya hali ya juu kuliko yule ambaye ana elimu za kidunia na uwezo wowote wa kidunia, lakini hamtambui Mungu wala hamweki Mungu kama kipaumbele katika maisha yake kwa kitu chochote kile anachokifanya. Ndio maana katika Injili Yesu anazungumza lugha ambayo sisi kwa hekima ya kibinadamu tunaona kwa nini anaongea hivi. Anasema mtu anayetaka kunifuata, anayetaka kuja kwangu, naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, naam hata na nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hekima ya kibinadamu tunasema haiwezekani. Ina maana kumfuata Yesu nimchukie baba yangu, nimchukie mama yangu, nimchukie mke wangu, wanangu, marafiki zangu, hata na nafsi yangu mimi mwenyewe. Tunajua sisi tunajipenda, kila mtu anajipenda nafsi yake, inakuwaje? Lakini hii ni lugha ya kibiblia. Ukisoma Mathayo anaandika tofauti kidogo. Yeye anasema mwinjili Mathayo anaandika tofauti na Luka. Luka anatumia kabisa maneno magumu kusema asiyemchukia, anayetaka kunifuata kama hamchukii baba yake na mama yake. Lakini Mathayo anaandika tofauti kidogo. Sehemu hiyo hiyo ya Yesu anasema anayempenda baba yake na mke wake na mama yake na watoto wake na anayejipenda yeye nafsi yake kuliko mimi hanistahili. Kwa hiyo tunaona ni waandishi wawili wa Injili, lakini wanaandika jambo lile lile kwa staili tofauti, lakini wanamaanisha kitu kile kile kwamba Yesu aseme tuwachukie wenzetu. In fact anatuambia tuwapende hata maadui zetu. Anasema mpende jirani yako, mpende hata adui yako. Kwa hiyo hii ni staili tu ya lugha kuweka msisitizo kwamba Mungu ndiye kipaumbele, au anayependa dunia zaidi kuliko Mungu anapotea, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na kweli anayeipenda dunia kuliko Kristo, kuliko Mungu, hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo, kwa sababu Kristo njia yake ni ya msalaba na anatuonyesha njia tofauti na dunia inavyotuonyesha. Kwa hiyo nikiipenda mimi na wewe, nikiipenda dunia zaidi, nina divert, ninapotea. Kristo ananionyesha hapa, lakini kama mimi naipenda dunia zaidi kuliko Kristo, ninajipenda mimi zaidi kuliko Kristo. Lakini tunajua kuna watu ambao hata wamechukia nafsi zao wakampenda Kristo zaidi. Mifano ya watakatifu ambao tunaona kwamba walitoa maisha yao, watu kama wakina Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe ambaye alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine. Huko ni hata kumpenda Kristo kuliko hata maisha yake, kuliko hata nafsi yake. Ni mfano halisi kabisa wa mtakatifu na watakatifu wengine ambao wanatuonyesha kwamba tunapaswa kumpenda Kristo kuliko hata nafsi zetu sisi wenyewe, na sio kupenda mambo ya dunia kuliko Kristo.
Pengine tunajipenda sisi wenyewe kupita kiasi, tunamsahau Kristo na neno lake. Tunasahau kwamba tunapaswa kushika amri za Mungu, kushika kitakatifu siku ya Mungu. Pengine tunapenda biashara zetu kuliko Kristo. Siku ya Dominika tunaenda kwenye biashara zetu, hatuendi kanisani kusikiliza neno la Mungu, kulishwa neno la Mungu na Ekaristi Takatifu tukashiba. Tunataka kwenda kwenye biashara. Tunaona kwamba lisali moja na nusu, unajua ibada ya Kikatoliki sio ndefu, lisali moja na nusu imeshaisha, na ni siku moja tu katika wiki, siku ya Dominika. Lakini mtu ninaweza mimi kishawishi hicho naweza nikakipata kwamba niende kufungua biashara yangu leo, kuna wateja wengi wanakuja, labda kuna sikukuu inakuja, nikafungue biashara yangu kuliko kutoa lisali moja na nusu kwenda kusikiliza neno la Mungu liniongoze ili niweze kufanya hiyo biashara vizuri kwa haki na kadiri ya mapenzi ya Mungu na amri za Mungu. Lakini niko tayari kwenda pale. Nani? Tunaona wenzetu wale wa upande mwingine kwenye maduka yao, ikifika wakati wa swala wanarudishia, wanaondoka. Ukifika pale wanasema nimeenda kuswali. Je, sisi tunafanyaga hivyo? Wakati tunafanya biashara zetu, labda kengele inagonga, malaika wa Bwana alimpasha habari Maria na mteja yuko pale. Je, tuko tayari kumwambia subiri kwanza nisali Angelus? Tuko tayari kufanya hivyo? Nakumbuka mahali fulani kuna baba mmoja alitaka kuingia Ukristo. Alikuwa anakuja kwetu, tunampa misaada mbalimbali, tunampa kibarua, anapata shilingi 2-3. Akapenda kweli, akasema hapa ndio dini ya kuingia. Mimi nataka kubatizwa. Nataka kubatizwa tena nitaitwa Zakaria. Huyo alikuwa wa upande mwingine, lakini alikuwa hajapata bado mafundisho. Sasa siku moja tuko shambani tunapalilia mpunga na yeye tuko naye, kengele ikagongwa ya Angelus. Ilipogongwa tu tukaacha kung'olea mpunga, tukasema, mmoja wetu akaongoza, malaika wa Bwana alimpasha habari Maria. Yule mzee akasema habari gani tena hiyo? Kwa hiyo hatumsemi vibaya kwa sababu yeye bado alikuwa hajapata mafundisho, lakini hata sisi Wakristo tunaweza tukapotea, hata katekesi ya msingi hatujui. Nimetoa tu mfano kwamba hata katekesi ya msingi tunaweza tusijue, kwa sababu pengine tumeweka maisha yetu kwenye mambo mengine kuliko ya dini. Baada ya komunyo, ubatizo, komunyo, kipaimara, alafu tunatokomea. Wengine hata kipaimara hawapati. Unashangaa watoto wako sekondari form 1, form 2 hawajapata kipaimara. Baada ya komunyo wametokomea kabisa. Katekesi hakuna. Ukimuuliza swali la kawaida kabisa la katekesi hajui, kwa sababu tumependa mambo ya kidunia kuliko ya Mungu. Kwa hiyo Kristo hasemi kwamba tusijihusishe na mambo ya kidunia kabisa. Luka anasema anaye asiyemchukia, yani kuichukia dunia ni kumpenda Mungu zaidi. Na Mathayo anatuambia kupenda dunia kuliko Kristo, kuliko Mungu, hamstahili wala hawezi kuingia katika ufalme, hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Je, jiulize wewe na mimi, ile kazi yako unayoifanya sawa, inakuingizia kipato, lakini lazima kutenga muda. Mtakatifu Benedikto anatuambia ora et labora, kazi na sala. Na tunaweza tukaongeza hapo neno la tatu, kazi, sala na mapumziko. Manake ora, labora, sala na leisure. Mapumziko, tunahitaji mapumziko pia ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo katika masaa 24 ya siku unaweza ukagawanya, kwa wale wanaojua orodha ya kawaida ya tatu, masaa 24 ukigawanya kwa tatu unapata masaa 8 8. Sali masaa 8, fanya kazi masaa 8, pumzika masaa 8. Kwa sababu wataalamu wanatuambia ili tupumzike na mwili wetu upate nguvu tunahitaji masaa 8 ya kupumzika. Hebu fikiria kama ungepanga maisha yako wewe na mimi, masaa 8 tukasali, masaa 8 tukafanya kazi, kwa sababu ni sheria za kazi, hatupaswi kufanya kazi zaidi ya masaa 8. Ukifanya zaidi ya masaa 8, ukifikisha la 9, ufanisi wa kazi unaanza kushuka. Wale wataalamu wa kazi, shirika la kazi duniani wanatuambia masaa 8. Ndio maana hata kazini tunafanya kazi masaa Tungekuwa wapi? Tungekuwa mbali sana. Lakini tunakuwa na vitu vingi vingi hapo katikati, mara sijui kuna kitchen party. Haya, masaa 8 ndio hivyo yanaondoka. Tunajikuta katika masaa 24 ambayo tumepewa hakuna kitu tumekifanya ambacho kinatuletea faida wala ya kiroho wala ya kiuchumi. Kwa hiyo tuombe hekima ya kimungu ili tuweze kuongozwa katika masaa 24 ya siku, tuyapange vizuri, kumpa Mungu nafasi yake, kazi zetu nafasi yake na kupumzika nafasi yake. Lakini ukasema kwamba mimi masaa 24 yote nashinda dukani, usiku na mchana niko dukani tu, pesa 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 pesa, mchicha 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 mchicha. Hakuna kwenda kushiriki katika jumuiya, na hasa sisi wanaume kule kwenye jumuiya ndogo ndogo ni wanawake na watoto, wanaume wanakula kona masaa 24 wao wanafanya mambo mengine. Sio kwamba wanaume wengine hawaendi, lakini sasa kwa hiyo sisi wakina baba hapo tumelegea. Hekima ya kimungu hapo ni kupenda mambo yetu ya kawaida kuliko ya kimungu. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tujiulize wewe na mimi, je, tuko tayari kumpenda Mungu na kumweka Mungu mbele kabla ya jambo lolote lile? Kwa sababu tusipofanya hivyo tutapotea. Hata kwenye biashara zetu utakuta kwamba tunazifanya kibinadamu zaidi, hakuna uchaji ndani ya ile biashara. Ndio maana unakuta una mfanyakazi nyumbani au kwenye duka lako, unapata faida kubwa, lakini mshahara humpi au unamcheleweshea. Badala ya kumpa mshahara unampa mshahara tarehe ya 37 badala ya tarehe 23, ili na yeye aweze. Na tunaona katika somo la pili, Onesimo alikuwa ni mtumwa wa Filemoni. Paulo anamwandikia Filemoni, ni barua fupi kabisa ya kindugu, ya kirafiki. Paulo alifahamiana na Filemoni, lakini Filemoni alikuwa ni mtajiri, alikuwa na mtumwa anaitwa Onesimo. Paulo akamchukua huyo kijana akakaa naye, akamfundisha imani, na inaonekana Filemoni alikubali. Sasa wataalamu wengine wa Biblia wanasema kwamba huyu Onesimo alitoroka kwa tajiri yake akakimbilia kwa Paulo. Sasa sijui labda Filemoni alikuwa anamtesa au basi alitaka kusikiliza neno la Mungu, akatoroka akaenda kwa Paulo. Paulo akampokea kama mtoto wake, kama kijana wake, akamfundisha vizuri kabisa. Sasa baada ya muda Paulo akijua kwamba sasa huyo Onesimo anapaswa kurudi kwa tajiri yake, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwa hekima ya kibinadamu wakati huo kuwa na watumwa ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Wakati wa Paulo kulikuwa yani kuwa na watumwa ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa huyu Filemoni, huyu Onesimo atarudije kwa Filemoni na yeye ametoroka? Sasa Paulo anamwandikia Filemoni, rafiki yangu, huyu kijana Onesimo alikuwa kwako kama mtumwa, akaja kwangu, ametengwa na wewe kwa muda, sasa nimekaa naye, nimemfundisha, sasa naomba umpokee, na anaporudi kwako umuone zaidi ya mtumwa, umuone kama ndugu. Ulikuwa unamuona tu kwa hekima ya kibinadamu, ulikuwa unamuona ni mtumwa wa kukutumikia na nini, lakini sasa kwa hekima ya kimungu ni ndugu yako, unapaswa kumuona kama ndugu yako, kama mwanao. Hiyo ni hekima ya kimungu. Je, sisi wafanyakazi wetu tunawaona hivyo? Hekima ya kibinadamu inasema hizi pesa ngoja kwanza niweke benki zizalishe, ndio nitamlipa tarehe 37 kama nilivyosema. Hapo ni kumkosea haki. Unakuwa umeongozwa na hekima ya kibinadamu kuliko ya kimungu. Au umesema kwamba okay, leo Jumapili nitaenda misa ya 4, misa ya 4 saa 5 Kwa hiyo nitaamkia biashara yangu mapema saa 11 nitafungua biashara yangu. Alafu ikifika saa 3:30 nitafunga duka niende kanisani. Alafu ilipofika saa 3:30 ukaona wateja bado wanaendelea kuja. Ukasema ngoja nivute vute, nitachukua toyo. Unaitaka toyo huko toyo au bodaboda. Nitachukua toyo hata kama dakika 5 nitakimbia. Ilipofika saa 4, inapofika saa 4 kasoro 5, wakaja wateja mara tatu ya wale waliokuwepo. Wakaja. Wakati huo ulikuwa umeshashusha. Unajua lile geti siku hizi mageti yetu ni yale ya kushusha hivi. Sasa wakati huo ndo unataka kushusha, imebaki dakika 5 unakazana kushusha ili Toyo ile unashusha hivi, wanakuja wateja mara moja, wanakuambia ase washe, naona unafunga. Unajua fundi alitengeneza hili geti kwa nalijaribu, unarudisha juu, unaendelea kupiga biashara. Umepoteza, utapata siku hiyo, utapata pesa nyingi sana siku hiyo, lakini kuna kitu umekipoteza, neno la Mungu ambalo ni chakula muhimu sana cha kukuongoza wewe na familia yako na biashara yako, ili utakapotoka hapo jioni umepata pesa nyingi kweli siku hiyo, ukasema ngoja nipite Kiboroloni au nipite pale sijui Majengo nikachome nyama nile na pamoja na kili moja. Haya, unapiga, unakutana na wenzako, unapiga mbili tatu, unasema bado moja ya njiani, one for the road. Unapofika saa 2 tayari unaanza kuongea Kifaransa hata kama hukijui. Ukifika nyumbani ugomvi na mkeo, kwa sababu siku hiyo biashara yako haikuwa na Mungu ndani yake, ulimwacha Mungu. Pengine siku hiyo ungeenda kanisani, ungesikia neno la Mungu, ungepokea Ekaristi Takatifu, ingekuongoza na ungefika nyumbani na kile ulichokipata kwenye biashara yako siku hiyo, na ungeishi kwa amani pale, kwa sababu unaongozwa. Hata kama ungefika nyumbani mkeo akakwambia kitu kibaya, lakini kanisani siku hiyo umeambiwa wapendeni wake zenu. Tumeambiwa tuwapende wake zetu hata kama wakituvuruga. Lakini kama huna hilo neno la Mungu, una neno la kili na la nyama choma na la biashara ya siku hiyo. Kwa hiyo ndugu wapendwa, leo tunaalikwa hekima ya kimungu ituongoze. Tumeambiwa kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima. Itatusaidia sisi kwa jambo lolote tunalolifanya, hata mambo ya kawaida kama nilivyosema mambo ya korona na nini. Tulisali tukamwomba Mungu na kweli Mungu akawasaidia madaktari na wanasayansi wakavumbua chanjo. Sasa hivi tunapigwa chanjo za korona na nini, ambapo ukipata korona kidogo unasema mbona nilichoma chanjo lakini bado nauma korona. Sasa kama ungepata hiyo chanjo, korona ingekuja ndio ingekushughulikia vizuri zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu, hata watu wanasayansi wenyewe ilibidi waseme jamani, nakumbuka waziri mkuu wa Italia. Italia ilipigwa korona kuliko nchi nyingine yoyote ya Ulaya. Waziri mkuu wa Italia alilia machozi. Tulimwona siku moja kwenye television amenyosha mikono hivi akasema, "Ee Mungu wangu, vita hii imetushinda sisi wanasayansi, tunaomba utuhurumie." Machozi yanadondoka hivi, anaomba. Kwa hiyo kiburi chetu pale cha wanasayansi kwisha habari yake. Unaona kwamba hata mambo ya kawaida ya kidunia, somo la kwanza linasema hata kama mambo ya kawaida ya kidunia tunahitaji hekima ya kimungu itusaidie tuweze kuyapambanua. Hata mpaka sasa hivi korona hatujajua namna ya kuitibu vizuri, lakini tukiendelea kumwomba Mungu anaendelea kutusaidia, Roho Mtakatifu kutupambanua, tunapata akili zaidi na zaidi. Utasikia chanjo ndio imegunduliwa, ile imegunduliwa, ile imegunduliwa. Haya, na inatufanya pia tuwe wanyenyekevu, kwa sababu wakati wa kabla ya korona tulikuwa pengine hatuna unyenyekevu wa kutosha, tulikuwa tumeshasahau na kunawa mikono na kuwa na discipline, lakini baada ya korona tukajifunza kumbe kuna kunawa mikono. Kwa hiyo mara nyingine challenge za namna hiyo zinatujia ili kutufundisha. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tuombe neema ya Mungu siku ya leo, hekima ya kimungu ituongoze, itusaidie katika hata mambo ya kawaida ya kidunia, iwe ni mwanafunzi, iwe ni biashara yako, iwe ni kazi yako ofisini. Hekima ya kimungu itakusaidia mahusiano yako pale ofisini, shuleni, masomo yako, kazi yako, biashara yako, kila kitu itakusaidia kwa mambo ya kawaida. Hasa sasa mambo ya kiroho, hapo ndo kabisa unahitaji hekima ya kimungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuonyesha mafumbo ya kimungu, anakuvuvia, anakufunulia siri za ufalme wa mbinguni, wewe na mimi, ili tuweze kujua kwamba Kristo ndio zaidi, Mungu ndio zaidi, na tunapaswa kumpenda na kumweka Mungu mbele kabla ya vitu vingine. Vingine vyote vinakuja. Tusipofanya hivyo, ndugu wapendwa, tukapenda biashara yetu zaidi kama nilivyotoa mfano, au tukapenda sisi wengine wenyewe zaidi, au tukapenda kazi zetu zaidi za nje kuliko mambo ya kimungu, tunaambiwa na wataalamu kwamba hapo tumefanya au tumeabudu sanamu. Unajua kuna watu wanafikiri kuabudu sanamu ni hizi sanamu tunazoziona huku kanisani, sijui sanamu ya Mtakatifu Yosefu, ya moyo mtakatifu wa Yesu. Kuna watu wanafikiri hivyo, lakini kibiblia sanamu haimaanishi hizi unazoziona huku. Kuabudu sanamu ina maana ni kuweka Nilinunua milioni 300 imepona kweli? Badala ya kuuliza je, watoto wangu, au je imeumiza mtu? Hiyo ndio hekima ya kibinadamu, sio ya kimungu. Hapo ni kuabudu Range Rover yako kuliko Mungu. Kwa hiyo sanamu ndio hivyo. Ukisikia hawa watu wanaongea ongea huko, nyinyi wa Katoliki mnaabudu sanamu, waambie wewe unajua sanamu ni kitu gani? Tena yeye ndio unazikuta yeye ndio anaabudu sanamu sasa, kwa sababu ana kanisa lake limejaa na poza na poza na watu wanadondoka kule, anasema mimi ndo hapa natibu Huko ndo anaabudiwa sasa. Hiyo huko ndo kuabudu sanamu. Kwa hiyo kuabudu sanamu, ndugu wapendwa, sio hizi sanamu tunazoziona huku, ila ni kupenda kazi zetu na mambo ya kidunia au kuipenda dunia kuliko Mungu. Huko ndio kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Tupeleke sasa maombi yetu. Ndugu wapendwa, Yesu anawaita wafuasi kwa namna mbalimbali. Wengine wanaitwa kuacha yote ili kutumikia katika utume wa pekee usioruhusu kuwa na pingu na familia. Wengine wanaitwa kushuhudia utume wa maisha ya Kikristo katika familia.
Tuitikie twakuomba, utusikie. Utupe moyo wa kuweka wewe mahali pa kwanza katika hali ya maisha yetu, e Bwana.
E Mungu Mwenyezi, unawaita watu kwa njia mbalimbali. Utusaidie kutambua mwito wetu na kuyasikiliza maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu na nia zetu katika ibada hii zikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Sadaka
Ee Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na ya haki, tunakuomba utujalie ili kwa vipaji hivi tuitukuze inavyotakiwa adhama yako, na kwa njia ya kushiriki fumbo hili takatifu tuunganike kiaminifu katika nia moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Sisi tunatambua kuwa ni fahari ya utukufu wako kuu kuwasaidia kwa umungu wako wanadamu wenye hali ya kufa, lakini pia kutupatia dawa ya kutuponya ili tusidhurike na kufa kwenyewe, na kuwaokoa waliopotea kutoka kule walikopotelea kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudie.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu tunaoombea katika ibada hii, waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wengine wote wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye bikira, mitume wenye heri, watakatifu somo wetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Huyu ndiye Kristo anayetualika tuachane na yote kumfuata yeye. Mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kushiriki karamu yake. Bwana asema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Tuombe. Ee Bwana, umewalisha waamini wako na kuwatia uzima kwenye meza ya neno lako na ya sakramenti ya mbinguni. Uwajalie ili kwa vipaji hivyo bora vya mwanao mpendwa wastahili kushirikishwa daima uzima wake, anaishi na kutawala milele na milele.
Ushiriki na umisionari. Tunapochukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii ibada takatifu ya sadaka takatifu ya misa ambayo inakaribia kumalizika. Tumpe Mungu sifa, utukufu na heshima. Tunamshukuru Baba Padre aliyetuongozea sadaka hii takatifu ya misa na ambaye tutamwomba baada ya shughuli zinazotakiwa kufanyika kumalizika, basi yeye atajitambulisha ili mumfahamu. Jambo jingine baada ya haya matangazo, basi kuna ujumbe muhimu sana sana unaotuhitaji tufungue masikio yetu ya nyama, akili zetu zipokee na tuzamishe hayo yatakayofundishwa kwetu ndani ya mioyo yetu ili tukayatekeleze kwa upendo. Hawa ni wajumbe kutoka Dar es Salaam na wao watajitambulisha watakapokuwa wanatoa hiyo semina ambayo ni fupi tu na iliyo muhimu sana sana sana. Naomba tuwapokee watakapoanza rasmi semina hiyo, na tuwe watulivu na wasikivu katika semina hiyo. Tumpe Mungu sifa, utukufu na heshima kwa semina itakayoanza.
Kristu,
Kanisa la Kisinodi.
ushirika, ushiriki na misionari. Kwa jina naitwa Melan John Maziku, ni mke wa Pasco.
Naitwa Pasco Joseph Maziku, ni mume wa Melania. Mheshimiwa Baba Padri, Paroko na uongozi wa halmashauri ya Lei Kanisa Kuu ili la Kristo Mfalme Jimbo Katoliki Moshi, watawa, walei wenzetu, kanisa la Mungu, tuko hapa kukumbushana yale msingi kwamba tumealikwa kuutafuta ufalme wa Mungu na mengine yawe kwa ziada, kwa sababu tumebatizwa, tumetumwa kuhubiri habari njema. Tutaongea juu ya uongozi na mambo ya uchaguzi. Uongozi ni nini?
Uongozi ni utumishi, kama kauli mbiu ambayo imetupa mwaka huu. Uongozi ni utumishi. Katika kutumikia kanisa, basi tunatamani tuweze kupata viongozi ambao wanaweza kulitumikia kanisa kwa karama zao, kwa unyenyekevu, utii, uvumilivu, upendo, hekima na busara.
Tena hawa ambao wako tayari kuinjilisha, maana kadiri ya dikrii ya walei kwamba sisi wabatizwa tumepewa nafasi ya kuhubiri habari njema. Kwa ubatizo wetu tunashiriki ofisi tatu za Kristo, tunashiriki ukuhani, unabii na utawala.
Lakini pia tuwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunasema tuwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yale yote ambayo tunayaweza si kwa uwezo wetu tu, lakini ni kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatuongoza katika kustawisha yale ambayo yanahitajika ndani ya kanisa ili tu tuweze kuyasaidia au kutakatifuza ulimwengu.
Tutatafakari kifupi sana juu ya uongozi, maana yake kwa Kiingereza leadership. Uongozi ni utumishi, kwa sababu hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alisema sijaja kutumikiwa bali kutumikia. Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 25 hadi ya 30.
Na katika tafakari hii basi, hizi ndizo sifa za kiongozi Mkatoliki ambavyo anapaswa kuwa. Ile L kwenye leadership,
Maana ya light ni mwanga. Huyu kiongozi awe nuru kwa wengine, maana tumeambiwa kila mbatizwa yeye ni chumvi, lakini ni nuru ya ulimwengu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya Ya 13 hadi ya 16, na anasema hii taa haiwekwi chini ya pishi, bali inawekwa juu ya kiango iwaangaze wote, hivyo watu wataona matendo yenu mema wamsifu Mungu.
Na ndiyo maana katika nafasi za uongozi
Mwisho tuseme tuwaalike, kwa kuwa kila mmoja ni mbatizwa na umeitwa kuhubiri habari njema, kuinjilisha, kuwa kiongozi na kadhalika. Usihofu, ondoa hofu. Kwa nini? Kwa sababu kwa hofu hiyo na mambo ya ubinafsi tumejikuta sasa hivi kanisa letu linaingiwa na viongozi ambao pengine ni wapinga Kristo, viongozi wengine ni walokole, hawajui hata imani Katoliki. Alafu baadaye sisi tukikaa pembeni tunasema hivi huyu kiongozi gani huyu? Yeye hata kwenda kwenye jumuiya anatuongoza nini tena? Wakati wewe ambaye ulikuwa na jicho hilo ungeweza kuwasaidia kuongoza, ukakataa uongozi. Kwa hiyo kumbe tukubali, kwa sababu tunataka kwanza kuwa watetezi wa imani yetu Katoliki.
tunataka kuwa kwanza watu ambao tunaweza kuikiri waziwazi imani yetu, lakini kuwa walinzi. Ninaijua imani yangu vizuri. Je, ninailinda? Ninaithamini? Ninaiamini? Ninaikiri waziwazi? Au ndio hata changamoto zinazonikuta za mitaani nikipigwa kuhusu masakramenti tulionayo, ikiwepo mojawapo ya Ekaristi Takatifu au kitubio, mimi siwezi kujitetea? Basi tuwe tayari katika kuitetea imani yetu, na ndipo uongozi ulipo.
Tunawashukuru kwa kutupatia nafasi hii, tumewashirikisha hili msingi mkubwa kabisa. Mwambie jirani yako usiogope. Soma kwenye somo la Nabii Isaya sura 43 aya ya kwanza hadi ya 5. Mwenyezi Mungu anasema, mimi niliyekuumba, mimi niliyekuhuruku, nikakuita kwa jina, nikakupa hata hiyo nafasi, usiogope, maana nitakuwa pamoja nao. Tumsifu Yesu Kristo.
Tambulisha, ninatoa shukrani zangu kwa jinsi tulivyoshirikiana katika ibada hii. Kaka Frateri, watumishi, wasimamizi, wanakwaya walituongoza vizuri, naona wana moyo wako hapa, na nyinyi waumini wote. Ibada hii imependeza kwa sababu ya ushirikiano. Halafu baadaye tumemalizia kwa semina nzuri kabisa hapa. Nafikiri kila mtu ameelewa ule ufundishaji ule unaitwa ufundishaji wa ushirikishwaji, si ule wale wa kukujaza. Mwalimu anakujaza tu material mpaka unajaa, unabomoa, mpaka unapasuka. Ushirikishwaji. Paskali na Melania wanashirikishana, unasikia sauti ya mama, unasikia ya baba, na nyinyi huko mnaambiwa mnauliza, mnaambiwa ulizaneni huko. Si ilikuwa kitu kizuri jamani? Kwa hiyo nadhani wametupa changamoto, wametufundisha vizuri, tumeelewa uongozi ni kitu gani. Wamekuja hapa tena Paskali na Melania, wamependezwa hawajapendezwa? Najua huko kuna babu wa nani, bwana na bibi huko, nadhani kuna wengi wametamani wawe hapa. Kuna wengine nimeona wanawaangalia walikuwa wanatamani kweli, yani kwa kweli wamependeza. Mke na mume wanakuja kutufundisha hapa vizuri kabisa. Uongozi ni kitu gani? Na ukiona katika samahani kwa kuongeza ongeza, nataka kuongeza kitu kwenye semina yao, jinsi walivyotufundisha, wamesema uongozi wa Kikristo ni wa ule wa kutumikia, wa unyenyekevu, kwamba katika uongozi wa Kikristo wa Kikatoliki hakuna maslahi ya kidunia, ila kuna maslahi ya nini? Ya kiroho. Utapata maslahi ya kiroho kama ukija kutumikia, hakuna maslahi ya kidunia. Ndio maana amesema hakuna kampeni, kwa sababu wale wanaofanya kampeni wanajua kuna maslahi. Mtu anafanya kampeni anauza, hata kama alikuwa na mabasi yake 20 anauza yote, kwa sababu anajua yatarudi, akiingia kwenye uongozi yatarudi 60. Sio kweli? Mnaonaga kwenye mambo hayo hayo ya huko, sitaki kusema hayo, na tumesikia hakuna siasa, basi hayo mnaishaelewa. Kwa hiyo kama hakuna maslahi ya kisiasa au tuseme maslahi ya kidunia yako tu ya kiroho, basi hakuna kampeni, ni unyenyekevu. Na kweli mtu anayekubali uongozi katika kanisa ni unyenyekevu. Labda nitoe definition ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu gani? Kwa sababu tumeona mafundisho yao kuhusu uongozi wamebase sana kwamba Ni uongozi unaohitaji unyenyekevu wa kutumikia na sio kutumikiwa, kujishusha. Unyenyekevu maana yake ni nini? Mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle anasema virtue is in the middle, yaani fadhila huwa inakaa katikati, ila hiyo katikati sio ile katikati ya kimahesabu, sio ile mean. Wale wana mahesabu wanajua kuna kitu kinaitwa mean na median. Sio ile mean au katikati ya kihesabu kwamba lazima ukae pale katikati. Ila anamaanisha inatakiwa ibalance ikae mahali fulani, sio kaskazini au sio kusini. Hiyo ni inaitwa ni fadhila. Sasa unyenyekevu ni fadhila. Unyenyekevu sio udhaifu, ila ni fadhila. Kwa hiyo ni mahali fulani unapotafuta. Kwa hiyo definition ya unyenyekevu ni kwamba sio kujipandisha kuliko ulivyo au shusha kuliko ulivyo. Mtakatifu Francisco Asizi anasema hivi, jinsi wewe ulivyo mbele ya Mungu ndivyo ulivyo, si zaidi, sio pungufu. Huwezi kumdanganya Mungu, mimi ni zaidi au mimi ni pungufu, na kati uko hapa. Kwa hiyo ukishatambua uko wapi, utakapochaguliwa, ukikataa, kukataa uongozi ni kukosa unyenyekevu, na kutafuta uongozi kwa kampeni ni kukosa unyenyekevu. Kwa hiyo kwenda kaskazini ni kukosa unyenyekevu, kwenda kusini ni kukosa unyenyekevu. Katiba, mimi ni ndugu Francisco Mkapuchini. Katiba yetu ya Francisco Kapuchini inasema hivi: ndugu wasitafute cheo katika kanisa, yaani wasipige kampeni kutafuta cheo katika kanisa, maana yake ni kukosa unyenyekevu. Lakini wakichaguliwa wasikatae kwa kiburi. Sio uchaguliwa nasema mimi ni Mkapuchini mnyenyekevu, sitaki kuwa askofu. Umechaguliwa ili utumikie. Ukikataa sio unyenyekevu, na ukiutafuta kwa kampeni pia ni kujipandisha, sio unyenyekevu. Kwa hiyo uongozi ni unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake sio kujipandisha kwenda kutafuta kwa kampeni, lakini pia sio kwa kuchaguliwa na ukakataa. Ukijipandisha kutafuta ni kukosa unyenyekevu. Ukichaguliwa ukikataa ni kukosa unyenyekevu, kwa sababu amekuona pale ulipo ndiko Mungu alikokuweka, unafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndugu wapendwa, ningependa kuongeza hayo katika semina yao ambayo ilikuwa ni murwa kabisa na ni safi. Nadhani tumeelewa. Wale ambao watachaguliwa watajua wafanye nini. Ole mmezisikia na pia mmeelekezwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na baada ya shukrani, mimi naitwa ndugu Gemini Ludovick Shayo wa shirika la Francisco wa Kapuchini. Ninafanya utume wangu wa kawaida, sio wa juu sana, wa kawaida, katika parokia ya Maria Immaculata Upanga, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini pale nafanya utume kidogo tu siku za Dominika na siku za kazi kama zamu yangu. Lakini sehemu kubwa ya kazi ninayoifanya ni kutibu wagonjwa kama daktari. Ninatibu wagonjwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali ya kansa ya Ocean Road, Dar es Salaam. Lakini hapo hapo ninafuata masomo ya specialization au ubobevu katika medicine katika chuo kikuu cha Muhimbili MUHAS. Hiyo ndio shughuli yangu kubwa nayoifanya, ukiacha Jumapili na siku nyingine. Kwa hiyo hayo ndio niliambiwa nijitambulishe. Nadhani sasa umekwisha nifahamu. Ninafurahi sana kwamba kufanya ibada katika kanisa hili ambalo nilipadirishwa katika kanisa hili hili mwaka 2005 na marehemu Askofu Amedeus Msarikie. Tulifanya ibada pale nje, tulilala pale nje, tukapadirishwa. Leo nafanya ibada katika kanisa hili. Si furaha jamani? Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa. Najisikia nyumbani, mahali ambapo nilipikwa. Unajua Askofu Msarikie alikuwa anapenda kusema ninapika mara moja kwa mwaka, sio anapika sijui aende kule Rombo akapike, aende napika mara moja. Kwa hiyo tulipikwa hapa na Askofu Msarikie na leo natumikia hapa. Namshukuru Mungu sana pamoja na ninyi waamini wenzangu. Asanteni sana.
Bwana